Hey, yeah, yeah. Oh, ah, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, eh, oh, mtemi we.
Bebe mayu alimilaka imilaka mara moja. Sasa intondo dilo mapema nalikubitira tukasola kaje tukatwala kuli mfumu lulu wigwa.
Sawa, haina shida. Utanikuta mimi nakusubiria.
Halafu kungimona libuja hivi na ubebe nuni na wakajere uwo mkabeje mipango yeni kweli.
Ntemi, sisi hatukuwa na nia mbaya na Mama Jeni. Tulikuwa na nia nzuri kabisa kwa ajili ya kupatanisha tu watoto wetu ili waishi pamoja. Yaani kwa nia njema kabisa.
Ulete mama yuna kurora getumi songa nabona mayu likaturugu kweli ulikaturugu. Mwalimu tena ni yawiza. Kwa hiyo enia iwe yawiza likuno kuchere kusudi mwanoko akatole na kachere mbarekanye nozena. Henia yawiza.
Basi nimeshajua kosa liko wapi jamani. Si ni mambo nisamee lakini.
Ah, sawa, yani kukusamehe mimi sawa. Lakini mpaka Mungu akachere kapere. Mama Nyanjige butamba ba malimi. Urukara tumoko pera kachere. Nalanteche numba chako chino na chome moto. Ukiyulala mnyembe kitetunge.
Mzee wangu umenifurahisha sana.
Lama.
Unajua umeongea neno la maana sana. Ile swala la kuwa mnamuita, mnakaa naye, mnaongea, nafikiri itasaidia sana. Na mimi ni waahidi, niko upande wenu. Niiteni muda wote, saa yoyote, kwa lolote, nitawapa ushirikiano.
Sasa mwenyekiti, ndio maana nikasema nakuja hapa kwa sababu tulikaa tukaona kwamba ni vizuri tukupe ushirikiano na wewe pamoja na sisi. Tukikubaliana tunaenda tunamuita, tukamuita akakuja hapa, tunamkutanisha na wazee, alafu na wewe mwenyekiti wetu ukiwepo unatusikiliza ili tuone hili jambo kama tunaweza kulipeleka kizuri liende sawa sawa, mwenyekiti.
Unajua huyu mzee sasa hivi yuko kwenye wakati mgumu sana. Familia yoyote aliyowahi kukosana nayo, likitokea tatizo, mzigo anaubeba yeye. Mfano mzuri ni huyu kijana Jeremia. Huu mzigo siamini kabisa kama huyu mzee amehusika kwa lolote, lakini kwa sababu ana hitilafu na ile familia, basi mzigo ameubeba yeye.
Yaani ka mwenyekiti ketu kana busara. Hivi wewe ni nabii kama vile uko kwenye shiroti.
Hata hivyo naendelea kumuomba Mungu na usiku nitakesha nikiomba ili huyu kijana apone. Nia yetu ni kufanikisha afanikiwe kupona basi. Mengine haya tutaongea siku nyingine.
Halafu mayo nalikulomba. Yani elera kwa kiki. Entungwa chawiza, tabia yawiza. Yekana gangosha wawiza. Lyanike lyako libolilo mtwe. Lyashijanzwe ili tuhu. Tuhu mwa masala. Utolona chere wakiko. Naramanye nankwe mwana kunchola kumwaniki. Niyo nalenchola. Unaramanye nankwe. Nalimokera mala. Naja.
Mama Nyanjige mimi. Hivi nifiche wapi hii sura yangu? Mbona nadhalilika?
Naaibika mimi. Nikienda nyumbani mwanangu kanichukia, hataki kuongea na mimi, analia tu. Mama Jeni naye ndo hivyo kanitelekeza, sijui hata yuko wapi. Simu hapokei. Mungu, mizimu ya mababu na mabibi, hebu nisaidieni jamani. Leo hii mimi nimekuwa wa kudhalilika na kupigwa viboko na NTEMI.
Unapokuwa na mambo mengi magumu magumu namna hiyo, likitokea tatizo lolote unaonekana wewe tu aliyesababisha haya matatizo. Mimi najua yuko kwenye pembeni amekaa tena katulia, anachungulia tu, anachungulia kwenye ndani, limoto gani litatoka huko ndani. Lakini mimi naamini hata mimi sasa hivi mtu akiniambia kwamba ni huyu mzee, mimi natakubali kwa sababu mambo haya yapo. Kwa nini anakuwa na vita na chokochoko na hawa? Yanatakiwa yaishe.
Kuna haja ya kuweka nguvu kubwa sana kwenye hili swala. Sijui umeniona? Ili tuone kama tunaweza kuokoa hili jahazi linaloenda kuzama.
Nimekuelewa kabisa. Na mimi naamini kabisa kwa sababu wewe upo na umetupa nafasi kuwa kabisa ya kuwa karibu na sisi. Mimi naomba hili jambo liende na limalizike, mwenyekiti. Sina shaka kabisa na wewe.
Basi mimi nikutakie mchana mwema, nikatafute angalau kakujaza tumboni humu ili muda uende.
Na mimi kwa kweli na sasa niende tu nikampe mrejesho mzee Dominician ili tupange sasa siku ya kukaa.
Okay.
Haya mambo tuweze kuyamaliza.
Lakini pia kuhusu lile swala lako, nafikiri tutaenda kesho asubuhi ili tukaangalia hawa mifugo wa Bibi Gati wamelisha eneo gani, na yeye pia tayari nimeshampa taarifa kwamba tutaenda asubuhi, maana tulitarajia ujio wa wageni leo kutoka Katani, lakini hawakufika. Kwa hiyo kesho tunaweza kwenda mapema tu tukamaliza hili swala.
Kwa kweli mwenyekiti, yani wewe kwa kweli ni mtu mpole mno, una busara kubwa mno. Sijui nikupe asante likuwa namna gani. Yani wewe ipo siku moja nataka kuchinjia lichongo pale nyumbani kwangu. Kuna ya lichongo langu likuwa kabisa. Ya lina ndoa nyingi sana hapa mtaani, lina wanawake wengi. Na safari ni kuchinjia wewe nitengeneze heshima.
Haya bwana, haina shida, wasalimie huko.
Haya baba.
Haya, naona sawa sawa, haina shida, naona kwa kweli.
Sawa, nashukuru sana. Haya baba. Haya.
Ng'wadīla baba, nalīwigisha baba ng'wadīla baba.
Wadila
Imekuwa vizuri sana tumekutana hapa, na wajua vizuri ni waandishi wazuri wa kuandika maneno yanayowahusu na yasiyowahusu, na imani yangu ni kwamba barua yangu itakuwa imefika sehemu inakohusika. Nisikilize kwa makini. Kamwambia rafiki yenu mke wa marehemu Marando, familia yake iachane na familia yangu, na amwambie kijana wake aachane na binti yangu Zena, aache kumsonga songa. Sitaki. Mnanisikiliza vizuri? Mnanisikiliza vizuri? Huo wehu wake anayojifanya kuwa mwehu, kumbe takita namtaka binti yangu, atakuja apone. Kamwambie kama hatawaelewa, yaliyomkuta Marando yatawakuta na wao. Sawa? Siogopi mtu, sitishwi na mtu wala chochote. Kwa familia yangu nailinda kama ninavyolinda mboni ya jicho langu. Umenielewa?
Obona ginehe sung'wa nalūkūwīlaga īgolo?
Yani mpaka nabona kutunda gete mima hado natundaga ngulu.
Bebe lekaga ūlū ūshoka.
Alīnamhala īlyabuyaga buyaga īlī namalengo kī nūnzengo gose shilī?
Ūnamhala ng'wenūyo anogile ūjele ūyū. Ūlīzunya?
Tujage.
Jage.
Umefuma wapi? Ni limi lyoselia nili wakati unajua nyumbani kuna mgeni.
Ninga kuli Velu kung'wabo na Velu.
Yani uliteba na jisekera mwenyewe. Ulinijibu yaminie kagete kitu ulitebesho na kukubuja. Umanile shona kukubuja. Jibu yakale unangi utebile na kama jibu.
Ūlū nūkūbūwīla ūkūnitūla nūlū kūnileka.
Limi nimekubuja mabujo. Ni jibu yake. Uliniteja.
Sengi ogaya mhayo ūwalī wanitūmaga kūng'wabo na Velu nakang'witana.
Sengi tena.
Koyi īlina lang'wa sengi līlisumba angū nūbona nayomba gīkī ūbimpole gete.
Limi. Hivi shangazi amekuja kutukisha au amekuja na mambo yake mengine tumwache apambane nayo?
Ahenaho lūlū nene natūdūla ūkūdeba kūlwanguno tūdeba gīkī amekuja kutugisha nūlū amekuja kwenye mambo yake mengine natūdūla ūkūdeba. Halafu walī ūlīnchola jele wampandīkaga?
Tuona tamunde. Hamo kabona kuko wali watumangira kakwenuko.
Ndūhū, lakini naligwa banhū balīyomba gīkī ūkwenūko bamonaga kūbūtongitongi ūko.
Ango kaya ruru uje ukamone no shangazi wako. Ango alafu yuko yera na tumpafu.
Hivi huyu mbona anataka kuwa mbishi kufa? Eh? Uko wapi Jele? Hivi nikija pale ulipokuwepo jana kweli siwezi kukukuta? Sasa najaribu bahati yangu, na hii ndio ya mwisho. Nikikukosa basi naahirisha chakula hiki na kimwaga. Hapa ni kwenda tu kutupa kete ya mwisho. Najua tu ukishakufa wewe, Zena na hiyo mimba yake lazima aitoe, kwa sababu kwanza hakuna atakayeilea hiyo mimba, lazima Zena ataitoa. Na leo sitoki mtaani mpaka nitakupata tu, na kesha na wewe nashinda na wewe.
Leo shoga zangu mmeniweza. Isabela kanikatalia kunisindikiza na wewe pia. Haya.
Shoga yangu, kuna safari za kusindikizwa, lakini sio leo. Unajua leo hupaswi kabisa kuongozana na mtu yoyote, maana huwezi jua shangazi amekuandalia maneno gani matamu kwa ajili yako.
Wewe huyo. Asiye kujua atashangaa, ila mimi shoga yangu naenda, lakini sijui naitiwa nini na huyo shangazi mwenyewe.
Hasa kama ulijua hilo, kuna haja gani ya wewe kwenda kumsikiliza shangazi?
Wacha niende, ila huwezi amini mapigo ya moyo hapa kwa nti ti ti.
Sikiza nikwambie Veronica, yaani mimi nina imani kabisa ujio wa shangazi ni neema kwetu. Unaona, kwa sababu mambo yetu yanaenda kuwa hivi. Unajua kabisa bwana wako NTEMI alivyo kisilani, lakini kwa shangazi yake pale hawezi kupindua, maana kama unavyojua shangazi ni baba.
Haya bwana, na mjomba ni mama, ishi nalo hilo, maana wewe uishiwagi maneno.
Haya bwana shogangu, mimi sikuvushi hapa, maana tusije tukajikuta tunafika kwa shangazi wote bila kujua.
Haya bwana, mimi ngoja niende, lakini hakikisha uondoke hapa. Nikitoka hapo na kupitia tunaenda kisimani.
Na kivuruga Isabela nadhani atakuwa amesharudi.
Umwambie.
Basi sawa.
Haya.
Mwanaume anayepiga mwanamke anakuwa hana akili, anakuwa hana tofauti na wale wacheza mieleka wanaogombania mikanda wakati wamevaa vichupi. Unakuwa una akili kabisa, una akili puzi moja.
Serena,
Abe? Abeba.
huyu Mashimba amesharudi.
Bado tokea ule muda alivyoondoka asubuhi.
Sasa huyu Mashimba na yeye sasa naona ameshakuwa sasa ndio mmiliki wa huu mji sasa. Yaani anaondoka asubuhi mpaka mida hii hajarudi.
Baba, kumbe ulikuwa hujui ndo unajua leo. Mambo mengi tu hapa Mashimba anayafanya, anasema kuwa yeye ndo kidume cha huu mji, yeye ndo mwenye mji kwa sababu kwanza huwa anasema kwamba wewe umezeeka, hauna makali yoyote, yeye ndo mwenye makali. Yaani wewe si kitu, kazi yako ni kuzurura tu na panga.
Anasemaga lakini.
Lakini Teddy, ujue kwamba mimi ni baba yako, lakini sambamba na hilo sisi ni marafiki. Sasa nilikuwa na ombi moja kwamba tunapokuwa mimi na wewe usio unaongea hayo malugha yako.
Lugha yangu? Lugha gani baba mdogo? Au nawe hujasoma kama baba na shangazi?
Sisi sote hatujasoma na elimu yetu ni ng'ombe na kulima.
Aha, kwa hiyo kama wote mjasoma ndio maana dadi hataki kunipeleka shule.
Huyo hawezi kupeleka shule kwa sababu hajui maana ya elimu na akili yake imeelekea kwenye ng'ombe na kilimo. Ndio maana ukikutana naye utasikia mimi nimesoma, nimesoma, nimesoma mpaka nyuma ya ubao, lakini wapi? Ko
Baba mdogo, nikuulize swali.
ndio
Wewe si ni rafiki yangu?
tena tunaelewana kabisa.
Na wewe unaungana na baba mimi nisiende shule?
Hapana, mi siungani naye, lakini mi nina wazo.
Which one?
Teddy, tumekubaliana kwamba tunapokuwa mi na wewe usio unaongea hayo malugha yako. Ona sasa, hayo wewe unaongea naye NTEMI babako.
Sorry, nimekosea.
Teddy, ona tena umeharibu, umeweka hako kasoli. Katoe bana.
Sawa, niambie hilo wazo lako.
Ehe, mi nina mpango kwamba kila unapokutana na babako endelea kumuongelesha hiyo lugha unayoongea ili uendelee kumchanganya, atakupeleka shule kwa haraka.
Eti anaweza nipeleka?
We chukua hiyo, nakwambia utanishukuru baadaye.
Sawa baba mdogo, I promise I will do that.
Teddy, unaharibu. Tumekubaliana nini na wewe unafanya nini?
Sasa ndio tumekubaliana, sikuongeshi wewe, nitakuwa namuongesha yeye.
Hapo sawa. Kama utafanya hivyo, naamini tutakuwa marafiki na urafiki utadumu.
Baba mdogo na wewe English ndogo tu hivyo afu unaanza.
Kumbe ulikuwa unaongea Kiingereza?
Eh.
Yeah.
Na wewe nenda kufundisha unamuongesha baba.
Teddy, kwamba mimi niongee Kiingereza nimuongeleshe NTEMI?
Eh.
Yeah, naogopa.
Kwa nini?
Aje anipige kama ng'ombe. Mi siwezi kwa kweli.
Mimi mbona hajawahi kunipiga?
Sasa we si mwanae. Wewe unadhania kwamba mimi na wewe tunaendana? Sema sasa sisi ni marafiki. Tukubaliane usije ukanisaliti baadaye.
Aya.
Tupinge.
I promise.
Teddy.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole ambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo.